Tunaanza na habari za kitaifa. Idadi ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao imepungua kutoka watu zaidi ya milioni 21 mpaka kufikia watu milioni 19 kutokana na vifo pamoja na watu waliojiandikisha kuonekana kutokuwa na sifa za kuwa wapiga kura. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC, Bwana Rajab Kiravu, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu hatua zilizofikiwa na tume hiyo juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba.
Sasa kupungua kwake kumetokana na mambo yafuatayo. Tumeondoa wapiga kura waliofariki ambao idadi yao mpaka sasa ni 243,631. Waliofariki, waliokuwa kwenye database waliofariki ni 243,631. Halafu tumewaondoa wapiga kura 214,225 waliojiandikisha zaidi ya mara moja. 214,125 waligunduliwa wamekuwa wamejiandikisha zaidi ya mara moja. Na tunachofanya kwa kweli, hatuwaondoi kwamba hawatapiga kura. Wapiga kura hawa wameachwa katika kituo kimoja walichojiandikisha mwishoni.
Aidha, Bwana Kiravu amesema vifaa vyote vya uchaguzi ikiwa ni pamoja na karatasi za kura zimeagizwa na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 19 Agosti mwaka 2010 na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 Agosti mwaka 2010 ambako mpaka sasa wagombea 12 wamechukua fomu za urais. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Wagombea wengine wawili wamejitokeza kuchukua fomu za urais wa Zanzibar katika tume ya uchaguzi ya Zanzibar na kufanya idadi kuwa wanne.
Katika
Mwanahabari wetu Faruk Karimu anaripoti.
Zoezi hilo, wa kwanza kufika afisi ya tume ya uchaguzi alikuwa mwenyekiti wa chama cha Alliance Farmers Party AFP Bwana Said Soud, ambaye alikabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hiyo Bwana Khatibu Mwinychande, ambaye mara baada ya kukabidhiwa aliahidi kutekeleza masharti yote ya tume ya uchaguzi. Akiongea na waandishi wa habari, Bwana Said Soud amesema amelazimika kuchukua fomu hiyo ya kuwania urais wa Zanzibar kwa vile vyama vikuu vya kisiasa Zanzibar CCM na CUF sasa vimeonekana kuwa ni kitu kimoja na dalili za kuwepo upinzani katika baraza la wawakilishi zitaondoka, hivyo amelazimika kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho ili kuleta upinzani.
Kwa vile sasa hivi tunaamini tu kwamba atakayeshinda ndiye atakayekabidhiwa nchi hii kuiongoza kwa mujibu wa sheria. Kama hivyo ndivyo, ndio maana na mimi nikajitosa katika uwanja huu nikiwa nahitaji mashirikiano ya kutosha kutoka kwenu waandishi wa habari, nikiwa nahitaji mashirikiano ya kutosha kwa Wazanzibari wote katika kulifanikisha swala hili.
Baadaye katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad naye alifika afisi ya tume na kuchukua fomu hiyo urais, huku akiwa amefuatana na wanachama na wafuasi wa chama hicho na kukabidhiwa fomu hiyo na viongozi wa tume ya uchaguzi. Baadaye msafara huo Maalim Seif ukiwa na furaha nyingi, ukiwa na msafara mapikipiki na magari, walipita barabarani na mitaa mbalimbali na kuelekea katika moja ya ukumbi hapa mjini Zanzibar, ambapo Maalim Seif akizungumza na waandishi wa habari alielezea madhumuni ya kuwania urais wa Zanzibar na kuweka malengo yake 10 ya mwanzo ya kutekeleza endapo atashinda urais huo.
Kwanza, kuendeleza maridhiano ya kisiasa tuliyoyaasisi Mheshimiwa Karume na mimi, yakiwa ndiyo njia sahihi ya kujenga umoja wa kweli miongoni mwa Wazanzibari na kuendeleza amani na utulivu uliopo kwa kufuata misingi ya ukweli na mapatano. Katika hili nitaelekeza matakwa ya katiba ya Zanzibar. Katika hili nitatekeleza matakwa ya katiba ya Zanzibar kama ilivyorekebishwa hivi karibuni kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Kwa fomu leo kwa vyama viwili vya AFP ambapo mgombea wake Mheshimiwa Said Soud na chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad inafanya hivi sasa vyama vinne tayari kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha urais wa Zanzibar, uchaguzi ambao utafanyika Oktoba, huku bado Chama cha Mapinduzi mgombea wake Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anatarajiwa kuchukua fomu tarehe 18 mwezi huu kumefanya idadi hiyo kuwa ni vyama vitano katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba, ambao utakuwa ni wa kihistoria utakaojenga serikali mpya ya kitaifa. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Serikali imesema licha ya kuwa na bahati ya kijiografia, bandari za Tanzania zimeshindwa kutoa ushindani mkubwa kwa bandari za nchi jirani kutokana na urasimu, upotevu wa mizigo pamoja na uwezo mdogo wa miundombinu kukabiliana na kasi ya upakuaji na upakiaji wa shehena bandarini. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wajumbe wa bodi mpya ya mamlaka ya bandari, Waziri wa Miundombinu Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa ameitaka bodi hiyo kushirikiana na mamlaka ya bandari kuondoa tatizo la msongamano wa mizigo kunakosababishwa na urasimu wa taratibu za uondoaji wa shehena ili kurudisha imani kwa wateja waliokimbilia bandari za jirani.
Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa watumiaji wa bandari zetu juu ya urasimu wa taratibu za uondoshaji wa mizigo na upotevu wa mizigo bandarini. Napenda kuchukua fursa hii kukuagiza mwenyekiti wa bodi na bodi yako kwamba kwa kushirikiana na mamlaka ya bandari muweke mikakati mizuri ya kupunguza au kuondokana kabisa na vikwazo kama hivi ili ufanisi uongezeke na shughuli ziendelee kwa kasi kubwa zaidi katika bandari zetu.
Mkurugenzi wa bodi ya mamlaka ya bandari Bibi Mwatumu Malale kwa niaba ya bodi hiyo ameahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazojitokeza katika bandari za Tanzania ili kuboresha huduma na kuinua uchumi wa taifa.
Tutafanya kazi itakayokidhi matarajio ya mamlaka zilizotuteua ikiwemo na wewe pamoja, lakini pia zitakazokidhi matarajio ya taifa. Kama ulivyosema, mabandari zetu ni vyombo muhimu sana katika uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba watu wote wanatizama kwa macho makali kwamba tunakwendaje.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mtu mmoja anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumbaka binti mwenye umri wa miaka 12 kwa kumwingilia kinyume na maumbile mara kwa mara, ambapo amekuwa akilifanikisha tendo hilo kwa kumtishia na kisu kama atakataa ama kutoa taarifa hizo kwa mtu yoyote. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Ambaye jina lake linahifadhiwa, amesema anayemfanyia kitendo hicho ni shemeji yake Bwana Bakari Kasimu, na amekuwa akimfanyia ukatili huo wakati watu wote wakiwa wametoka ama dada yake akiwa amesafiri nje ya mkoa.
Alikuwa ananitishia kisu ili sinanilii nisiseme. Afu anaziba mdomo. Kisha anziba mdomo ili nisipige kelele.
Hebu tuambie, alianza anzaje, alikuambia ambiaje na waga anafanya wakati gani? Mchana, usiku?
Mchana na usiku na asubuhi.
Dada wa mtoto huyo amesema wao walianza kubaini kuwepo kwa mabadiliko kadhaa, na baada ya kukaa naye na kumuuliza kiundani, alisema shemeji yao ndio amekuwa akimfanyia vitendo hivyo na wakaamua kutoa taarifa polisi.
Mimi nilikuwa nimesafiri. Nilivyosafiri nirudi Alhamisi. Nilivyorudi Alhamisi akawa siku anachambua mchele. Tulikuwa tumekaa tu watu wengi hapo nje. Basi. Sasa mama mmoja akasema hivi, hili swala usielekee nani, ukiolela inabidi muulize mdogo wako, pengine labda ana fungus.
ITV ilifanikiwa kuona taarifa ya uchunguzi wa daktari ambapo imeonyesha mambo mbalimbali, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Elias Kalinga amethibitisha kushikiliwa kwa mtu huyo.
Tumekwisha mkamata tayari, anahojiwa, na pale tutakapopata ushahidi wa kutosha tutamfikisha mahakamani kumshtaki.
Chumba hiki ndio chumba ambacho amekuwa akifanyiwa ukatili mtoto huyu, na kumekuwepo na sheria mbalimbali za kudhibiti mambo kama haya, lakini yameendelea yakifanyika. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kufuatilia kwa ukaribu zoezi la uchaguzi mkuu kumesababisha wengi wa waumini walioalikwa kuchangia uimarishaji wa kwaya dhehebu mmoja la dini mjini Arusha iliyokuwa inahitaji shilingi milioni 15 kukwepa kuchangia na hivyo kufanikiwa kupata milioni 4. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Arusha.
Miongoni mwa waumini hao ambaye amekwepa kuchangia kwaya hiyo ya Malkia wa Mtume katika parokia ya Mtakatifu Vincent Pallotti ya Kanisa Katoliki jimbo la Arusha ni Bwana Alphonse Mawazo, ambapo amesema kwamba wamekuwa wakiwindwa na TAKUKURU na hivyo hawako tayari kuingia mtegoni.
Tumebanwa na sheria, tunafuatiliwa sana, mtakuwa mmesikia mengi mawazo. Shetani amekuwa akinitamani nikamatwe na TAKUKURU, lakini amenoa.
Najua mpaka hapa wapo wananitafuta kwamba nitasema nini, nitafanyaje. Na mimi nawaambia imekula kwao mazima. Na mimi sintaahidi, lakini nimesema tuko pamoja.
Kwa upande wake, katibu wa parokia ya Mtakatifu Vincent Pallotti Bi Penina Kiara ametahadharisha uchangiaji huo wa fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya kwaya hivyo kamwe usichukuliwe kisiasa.
Kwa upande wa serikali tuwaombe kitu kimoja, hasa tunapoenda katika mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka huu, kwamba kuna namna fulani ya kutoa rushwa, na tunaomba kitendo hiki cha harambee ya Malkia wa Mitume kisiwe sehemu yoyote ile ya kampeni kama alivyosema, na sisi kama kanisa la Vincent hatuko tayari kumpigia kampeni kiongozi yoyote ambaye hafai katika jamii.
Naye mgeni rasmi katika harambee hii ambaye ni mkurugenzi wa vikundi vinavyounda benki ya jamii vijijini Vikoba katika mkoa wa Arusha Bwana David Msuya ametaka madhehebu ya dini kujirudi na kujiondoa katika kuingia katika vitendo vya kifisadi.
Msiseme ufisadi upo tu kwenye serikali, mimi nakataa. Mpaka makanisani ufisadi upo. Sasa wale wazungu wakaona, oh, hawa jamaa tunawasaidia, tukienda kuangalia pale kanisa lenyewe hatua tano, mbona pesa tulizotoa madola kadhaa? Sasa ndio chanzo cha ufisadi. Wakasema hawa jamaa ni kweli pana sababu ya kuwasaidia, lakini 20% wajitoe wao.
Novatus Makunga.
Kampuni ya simu za mkononi Vodacom Tanzania katika kampeni yake ya kila mwaka Share and Care imetoa misaada kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na kufutarisha Waislamu hapo katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa Vodacom Tanzania Bwana Dietlof Mare amesema hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wake wa kusaidia watoto yatima hususan wale waliokuwa mashuleni ili wafurahie mfungo wa Ramadhan na pia wapate fursa sawa ya elimu sawa na wanafunzi wengine.
Ramadan Care and Share campaign that we're launching tonight, we are going to touch thousands and thousands of children's lives during this special time in Tanzania. This year what we will do is we will break the fast with children, about 3,000 children across Tanzania. And what we'll also do is we'll support those children for a month. We'll give them healthy food to support them throughout the month of Ramadan, so that they can also, when they break the fast, that they can actually have access to good food and healthy food to support those kids.
Katika hafla hiyo, Mufti wa Tanzania Issa Shaban Simba amesisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili katika funga na kutokwaza wengineo kwa namna yeyote.
Ama kwa hakika jambo hili ni zito, sio tu kwa makampuni bali hata kwa mtu mmoja mmoja, sikwambii sisi waumini wenyewe katika kulitekeleza. Kwa kutambua kuwa Vodacom ni kampuni inayotoa huduma za mawasiliano kwa umma wa Watanzania na wageni wanaoishi hapa nchini, ukaliona kuwa jambo hili ni muhimu na wakaweza kutoa sehemu katika kile walichokipata katika biashara yao.
Misaada ambayo ilitolewa katika hafla hiyo ni michele, unga wa ngano, mafuta, sukari pamoja na madaftari. Yote ilikwenda kwa vikundi mbalimbali vya watoto yatima ikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18. Ni kampeni ya Share and Care ambayo huandaliwa kila mwaka na kampuni ya Vodacom Tanzania ili kufuturisha Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Zainab Chondo wa ITV.